Oza,
Halo halo jamaa yangu.
ni aje?
Rada ni gani beste?
Upo kwa fine?
Nakutafuta tenje yako ingii bana.
Siko baya, ni mambo na familia pia.
Uradi uradi hivyo lakini upatikani.
And then kuna kivenye nilikuwa nadai kukuomba bro.
Aha. Rada ni gani chapia?
Vitu zangu ziko vibaya.
Mm.
Alafu pia familia mama yuko poa.
Mm.
So nilikuwa naomba kama kunaweza kuwa na venye unaweza ezekana.
Mm.
Hope unanipata.
Na inakuwa hii beste yangu.
Uniangushe kitu juu nimepata job juzi na bado haja maintain.
Yeah. Saa jamaa yangu, kuna venye sasa niko udu mbaya. Niko juu ya dimanga beste yangu.
Na kuelewa but ile kidogo tu iko.
Lakini kuna uradi nimeunganisha hapa shikanisha. Wacha tucheki daka 0 hivi dakika 13 hivi tucheki rada alafu tujue.
Sasa nakupata.
Si wewe nikiwahi tu nakuweka mbele mbele.
So usiniangushe.
Wazi wazi, haina mambo beste yangu.
Si kismat.
Wazi, kisma turadi.
Safi.
Safi.
Baby. Babe. Mambo. Unafeel aje? Umelemewa? Kabisa? But ona niko na new hopes. Kuna best yangu anafaa kunitumia do fulani. So kila kitu itakuwa fine. Sasa and then hapo ndo naweza kunini kubuyia dawa pia. Umenielewa? Siko sawa? Hatujamia hapa juu ya kutaka kwa sababu unakumbuka kuna hii story na rent, mambo na medication, tuna need food na pia life yetu inafaa at least tutulie. Pole mama. So the best way tulia tu na hatutakaa hapo kwa muda for long, everything itakuwa poa. So tulia, alafu tutaenda kwa hiyo level ingine. So take two time and then sasa wacha niende hivi nishughulike kidogo. Pole mama. So wacha niende hivi tu kidogo nikuletee tu matunda hivi na hiyo dawa ya kukohoa. Siko sawa? So take care mama. Na come tu sahi eh? Okay.
Bei ya jioni ndizi. Customer.
Hey, mambo Winnie?
Poa sana, ukoaje?
Niko poa.
Yesu ni promoter hadi na hii bei ya jioni ya ndizi.
Siwezi kataa. Na venye unanikalianga poa walai.
Walai. Asanti.
Unakuanga msupu.
Asanti.
Napenda mwe kwanza mdemu anajituma kaa wewe. Unajua kwanza unakuanga my type.
Walai.
Wa. Venye na romengengo hivi na kafiga kangine kachupa.
Asanti.
Naweza pendanga pia mimi ukawa nitembelee kwangu. Na venye uko na tumiguu tu smart. Ala.
Sasa si unipromote.
Kukupromote si shida.
Ah.
Hizi na bai zote na kumalizia siku.
Ah, utakuwa umefanya poa sana.
Walai. Alafu niko naomba namba yako juu nasikia tu man nimekucrushia naona tu my type. Design nikikuona nu feel nusikia ni kaa naeza anguka na nduthi but unanishikilia.
Okay, si kwanza unilipie hiyo kwa pochi.
Usidhali. Kwanza nasikia hizi nachukua na mia mia. Yaani 200. Nikulipe ndio ujue niko serious?
Yeah, nilipe kwanza.
Hebu kwanza nismailie.
Nilipe kwanza.
Eh, hata urespond na smile na nanunua nanunua na kweli.
Kwanza nataka kuona do, alafu ndio. Yeah.
Cha kwanza ni kufurahisha. Unaweza furahi ukismile.
Sawa.
Smile, smile.
Nipe kwanza do.
I give you 200 Kenyan shillings.
Oh. I keep change.
Walai. Naka smart.
Asante.
Niletenge kama hizi za mia mbili mbili.
Sawa, nitakuwa nakuletea.
Sure.
Sawa, asanti.
Sawa. But nimekuambia naomba namba yako. Usiende bila kunipa. Unaona uko tu na haraka unataka kuenda.
Nilikuwa na haraka kidogo, but
Kai.
si umesema uko tu hapa stage. Naweza come tu kesho nikupe namba nikikuletea ndizi zingine kesho.
Sure.
Yeah.
Naweza kufikisha mahali kama uta mind. Please.
Next time tu.
Sure.
Yeah.
Hope basi una mind usiniharibie beji nimekupatia bado so mbili, si ndio?
Sawa.
Poa, siku poa.
Asante, barikiwa.
Na kumind.
Haya, bye.
Bye. Bye.
Babe, nikutengenezea chai hapo.
Sawa.
Na pia make sure umemeza dawa. Usifanye kama venye ulikosa kumeza jana. Sasa kuona siku poa.
Sasa unaona venye kuko sasa.
Hey Jay, kwani umekuja?
Eh? Ah.
Na mbona unachelewa job?
Si hivyo ni story na mama.
Mama unafanya?
Mama ni msick.
Kazi zako mimi ndo nimekufanyia. Si umeona nikipika chapo? Na wewe ndio unastahili kupika chapo. Hakuna mtu wa kupeleka deliveries. Deliveries zote zimebaki.
Ni venye mama ni msick.
Hapana, unafaa unatafuta mtu wa kuongoza mama, hata kama ni sister yako, si ungetafuta mtu.
Si ilikuwa leo tu. Watu hawako.
Sasa nitakufanyaje?
So kuna shughuli yenye imebaki ni
Kuna vyombo unaweza osha. Lakini ujue bosi naye analalamika. Bosi bado ako na wewe vibaya sana.
lakini usimwambie.
Ah, sasa sitamwambia, lakini ukichelewa sasa next time sitakutetea.
Safi.
Haya.
Si nimeleta ile delivery. Yule mama bana kwa madharau. Mimi natoka kuanzia Marsabit. Nachukua gari ya watu, eh? Nakauka na nguo wiki 10, eh? Alafu nabishana shifta na mabinduki huko, nakimbia binduki, alafu unakuja kuletea wazimu. Nakuja kuchinja huku tena naleta huku.
Ah, pole pole pole. Pole pole sana. Wewe msichana.
Hapana bana, mimi sitaweza, kwa heshima yako tu nakuachia.
Sawa, ni sawa hapo.
Nitakuwa naleta nyama, nakuja na gari yangu na wacha nyama yangu. Nyama kama ni mbaya, pigia mimi simu. Simu siko na namba yangu.
Ah, namba iko.
Eh?
Sasa hapo tumeelewana.
Eh.
Hapo iko sawa. Pole pole pole.
Miaka 10 tujai kosana na wewe pali yoyote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na ndo nashindwa hata mbona hajakulipa pesa.
War mimi nimekuja hapo.
Aya.
Eh? Imenionyesha madharau kidogo nipige kofi hapo.
Ah, pole pole pole. Ah, lakini isifike hapo.
Ai ai ai, hata mimi niko na msichana. Eh?
Ah, isifike hapo, isifike hapo.
Heshima yako tu nimewacha wallahi.
Ah, asante, asante sana.
Eh?
Lakini unajua hiyo story mimi hata sikuwa najua. Boss, sikuwa najua.
Ai ai ai, ndio kwa maana nimekuja kukuambia tujai kosana na wewe, heshima yangu ijai kata hapo.
Ah, hapo umefanya vizuri by the way.
Ai ai ai, nilikuwa nimechemuka sana ba.
Umefanya vizuri. Juu heshima nakupatia na wewe unanileteanga mbuzi na najua umetoa mbali. Sasa mimi hata nitakilia hiyo bill, alafu saa kutoka hapo tuanze ya fresh, nianze kuitisha sasa.
Haina shida. Hapo tumekubaliana, mzuri sana.
Ah, kabisa, kabisa, kabisa.
Na hiyo msichana umwende uongeleshe.
Ah, nitaenda kumuongelesha hata.
Eh.
Ah, lakini pole kwa hiyo msiba.
Na hata ikiwezekana mimi hata nisipatane na yeye, nikuje kwako.
Ah, wewe ni sawa, deal na mimi tu personally.
Eh. Nakuja na wacha nyama, mimi nitakujia pesa baadaye utanitumia kwa simu. Kwa iko shida gani?
Ah, hiyo ni sawa. Hapa hakuna shida. Hapa hakuna shida kabisa.
Iko hakuna shida hapo.
Babe, food iko tayari, kila kitu iko fiti. So I think hizo wengine si utaweza kunini? Kujiserve.
Sawa.
Hmm? Sorry kwa haraka. Hope utameza dawa, alafu ushinde poa. Food iko ready, sawa? Ah, poa.
Umesahau jacket.
Ah, yeah. Sorry babe. Wewe shinda poa, sawa? Hope utajiserve, eh?
Bye.
Poa.
Hey, unafanya nini kwa kazi yangu wewe?
Ah, si na shida iko naendelea tu.
Hapana, hapana, acha kazi yangu kwanza, unaitwa na bosi.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Sidhani kama kuna shida but amekuita. Amesema tu kikuja uende umuone.
Alikam mapema?
Eh, mapema sana.
Eh, sawa po.
Ndio ule pale. Nenda tu muone.
Hii iko sahihi. Tunafaa kuchunga hata job iko chini.
Eh, bosi.
Unaona? Hebu dakika kidogo nakupigia.
Bosi.
Yes, yes.
Eh.
Unakaa fiti.
Thanks.
Umekuja chapo ngapi?
Kujia mbili.
Si nikuongezee zifike tano.
Siwezi mind.
Madam, hizo chapo zimekawia sana.
Madamu umetuweka rada.
Nilikuwa nimeambia huyo msichana kuite hapa kidogo. Juu unaonekana unacheza na kazi sana. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili.
Mimi sichezi na kazi bosi.
Ah, acha hasira, hata sijaanza kuongea hata ni ushaanza hasira hasira zako. The same same day kama last time. Sasa fanya hivi, hii si mara yako ya kwanza ya kuingia kazini late. Si ndio?
Ni story na mama. Mama ni msick. Mama kwangu amekuwa msick kuanzia last time, bado hajapona.
Mgonjwa wapi?
Mama yuko fine.
Sasa nikuulize.
Imekuwa tu na ma complications and that's why nakuja late.
Nikuulize. Yes, yes, yes. Ni mgonjwa, yes. Hiyo hapo sijakataa. Watu hugonjeka. Lakini si una prioritize kazi kwanza. Kitu moja na wewe je, hausemangi. Hata kutext ama kucall.
Nilikuambia bosi, nimejaribu hata kuexplain hapa wenye tunafanya nao kazi.
Mtu kwanza anapiganga simu kwanza.
Hata niliambia huyu mrembo hapa.
Sasa unaambia mrembo, ye, mrembo wewe, mrembo ndo boss. Wewe ndo boss wako mrembo.
Hapana, wewe ndo boss. Eh, wewe ni boss.
Haya, sasa kazi imeenda chini.
Nini ataelewa?
Sitachelewa tena.
Kama unashughulika na stori za nyumba, mimi nitakutuma kwanza kwa nyumba, uende umalize na family matters, alafu baadaye ukishamaliza ndo urudi.
Eh?
Itabidi nimekusimamisha. Yes.
Sai, surely.
Unajua kitu moja, je, kitu moja uelewi, nimekwambia mara kadhaa hutaki kuchange.
Surely. Sai kwanza ndo nakuhitaji sana.
Je, you're not changing. Je, you're not, je, ubadiliki, you're not changing.
Sai ndo nakuhitaji.
Eh? Itabidi tu umeenda tu. Na kuna watu wanataka kazi. Eh, unaona tu ule kijana hata ameenda hivyo, nimemwambia we ngoja tu nitamuita. Unaona?
Sasa in short.
Sasa wewe ndio wewe umejileta. Nilikuwa nataka ujilete kwanza ndo tupangane, lakini sasa mimi naona wewe sasa, wewe naona tuwezani kabisa.
Wacha tu basi nimalize siku basi.
Ah, hapana, hapana, hapana. Hiyo siku hata ndio imeisha hapa tu hapa saa hii. Ukimaliza na issues za kwa nyumba ndio utarudi.
Hakuna kitu kama hiyo, mimi hakuna penye naenda.
Ah, hapana, sikutaki kwa kazi yangu huko. Kenye nimekuambia au ingii.
Mimi huwezi nisimamisha kazi na mama ni mgonjwa, unafikiri ndadu?
Nimesema utoke hapa, utoke hapa.
Ndadu nini sasa?
Nimesema utoke hapa.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna penye naenda.
Kuja, kuja.
Mimi hakuna penye naenda.
Kuja, kuja, kuja.
Basi unilipie pesa yangu.
Ah, hapana, hapana. Nimesema hapo utoke. Chukua huyu, chukua huyu, mtoe hapa.
Wewe unadaje na mzae?
Ah, mambo na kazi.
Mtoe hapa. Haraka haraka.
Wewe unadaje na mzae?
Jamaa pole pole bana.
Toe. Ende huko, ende huko.
Pole pole. Majamaa jaketi yangu. Niko na watoto bana.
Toka hapa. Ungeingia.
Sasa sigari na bosi. Ashakata do yake tena ona. Na nimefanya kazi siku 5. Sasa hii tao itasaidia nini? Tao peke yake itasaidia nini? Doc.
Yes.
Ni aje?
Poa sana, mambo?
Poa sana.
Yes.
Kuna shida nimekaa nayo kuhusu mama.
Okay.
So ndo nilikuwa nimekuja nione kama mnaweza nisaidia.
Hakuna shida gani?
Anakohoa and then anatoa anasweat usiku and then kuna time anasema akipumua anasikia uchungu kwa chest.
So umejaribu kumpatia any kind of medication or anything?
Nimejaribu tu nini painkiller peke yake.
Painkiller peke yake. Okay. Ako na miaka ngapi?
Bado ni young tu.
Kama miaka ngapi?
Kitu 25.
25 years. So na amekuwa na hizo signs zenye umeniambia.
Yes.
Apart from that, umejaribu kumpeleka hospitali or something?
Ah, bado.
Why?
Ni venye niko busy kwa job.
Okay, kuna dawa naweza kupatia na pia kuna injection of which sana sana ninge request kama angeweza kukuja hata after nimekupatia dawa, mlete at least tumobserve kama dawa zinafanya kazi ama hazifanyi. So doses, kuna cough syrup, kuna antihistamine na antibiotic. Painkiller si sana because the antibiotic ikiingia kwa mwili painkiller ataitumia. Si ni sawa sawa?
Okay.
So
So hiyo yote ni how much?
1500.
1500.
Na kama ungetaka pia shindano ni 25.
2500. So hakuna ile yenye naweza niko na nini tu 500.
500.
Yes.
Hiyo ndio kwa mbele na nyuma. Ni sasa naweza kupatia the same drugs but in small quantities, but make sure umerudi uchukue the other dosage because unajua dosage ni very important.
Oh, sawa. Sawa sawa. Oh.
So unalipa na cash ama na simu?
Nalipa na simu.
Halo. Niaje babe? Uko fiti? Mimi niko poa jo, nimekumiss aje. Jo bana, nilikuwa nasemaje, unaweza kuletea hadi mia hapo light yenyewe, ndege nimekufurahia aje. Nasikia tu sauti yako aje, mashallah, mimi nasema hello.
Wapi?
Ulizaje hizo chapo zako nikuweke kachumbari ama nikulete nikiwa na salad na mahamburger kila
Wewe jaribu kutulia hapo wewe, kwani unajifanyishanga wewe? Wewe ni nani wewe? Toa hiyo jacket hadi wewe. Kwani mnamwachia kitu? Toa kila kitu.
Ndio hiyo.
Toa kile hadi simu, iko wapi simu?
Ndio hiyo.
Wewe na kwani nini kuanza hii? Na kingine, eh? Tumia vitu kama hizi ni nini unavaa huku nje wewe? Wazimu wewe. Hii ni dawa, unatembea na dawa wewe, kwani wewe ni wazimu wewe?
Tafuta pesa umbwa.
Tafuta pesa, unatembea na makaratasi hazina pesa wewe.
Hey, ni nini babe? Bado sijapona, hatuwezi do. Siwezi kupea bado.
Babe, unakuwaga serious.
Sina nguvu bado, siwezi kupea.
Mambo na mechi tena imetoka wapi? Wewe unajua penye nimetoka?
What do you mean kwenye umetoka? Nini imehappen?
Imebidi nikaribishwe mtaa.
Nini imehappen?
Kenya vijana wameniokolea huku nje. Kutoka job nimesimamishwa. Nimeambia mimi kazi yangu ni kuendanga late na unajua ni kwa sababu ile venye nilikuwa nakushughulikia.
Job imesimama.
Nimerudi tu hivi majioni vizuri. Nimefika kwa ile chomea pale. Wale vijana si washanishika. Wamenitengeneza. Kachukua shati, tenje, kila kitu. Hata kitu yenye wameniachia muhimu hapa ni dawa tu. So at least unaweza meza hizi. Hiyo ndio kitu yenye wameniachia maana. Alafu babe, story ya mechi umesemaje?
Ah, uko na wazimu wewe.
Kidogo. Kidogo. Sasa ina mambo, acha nishawe.
Haya.
Poa. Na si ni ile jaketi yangu. Hizi ni ile si ndo hii. Na huyu.
Niaje bro? Uko fine?
Nasi ni wenye waliniumiza jana. Si ni huyu na ndio hii jaketi yangu. Ni huyu. Sasa rada itakuwa gani manze? Sasa huku ni wapi tena nimejileta? Huyu atatubeba hadi kitanda.
Ayayaya, si ati nini walai, kumbe aka ni kale kafala. Aka si ni kale tulikate kijana walai. Si ati nini, lakini ilikuwa Mungu leta. Na tunakakaribisha Kanairo, si ati ni. Ah, sasa ishakuwa. Wah, ni mbaya.
Ni mbaya.
Sasa babe, umelose job sasa tunafaa kusurvive aje?
Hivyo usijali, kuna hata msemo nimepigia. Everything itakuwa tu sawa.
Mimi lifestyle aki honestly siwezani nayo.
Babe, kumbuka pia bado uko msick. Unafaa kuelewa vitu zingine. Sasa ukilia sahi itakuwaje?
Ni sawa tu nda try ku cope up, lakini we jua tu venye uta get job. Mimi aki siwezi.
Najua una feel vibaya. Alafu nikuulize babe. Zile savings zako itakuwaje?
What do you mean savings? Ndio tumekuwa tukitumia all along, sasa imebaki kidogo. Hiyo ikisha tutadu. Wewe jua venye una get job nirudishie do yangu.
Si nimekwambia napata job. And then kuna msema nimemuongelesha akaniambia hata ni hata
Wait. So ulikuwa umeniambia hii jacket imepotea. Si ni hii exactly?
baby vitu hufanana. Baby vitu hufanana. So unaona hii inakaa exactly kama ile yangu. Hii ni kama tu ile yangu kabisa.
Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob.
Wait. Wait.
Na? Hii. Baby vitu hufanana. Hizi vitu hufanana kabisa.
Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob.
Vitu hufanana kabisa.
Ndizi 10 bob. Saseni.
Utachukua poa.
Mnakaa poa.
Thanks.
Asante.
Mnaweza ni promote leo.
Sio mpatie bundle yote.
Ah ah, we.
Sawa.
Hiyo mzima yote na tuna do. Unajua una job. Nipe mbili.
Mbili. Si bunch mzima?
Hapana.
Haya.
Ni ngapi?
Tuna pesa.
10 bob.
Shika ndio.
Eh, asante.
Karibu.
Barikiwa.
Barikiwa pia.
Asante.
Asante. Baby sasa zita kumanage. Sawa. Okay. So alafu
Twende kwa nyumba nikalale.
tuende kwa nyumba ukalale. Na hujakula ndizi. Na lazima nikushikie.
Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob.
Wewe Mutuko.
Sema boss.
Nikuulize.
Ndizi 10 bob.
Molinge hajakuja leo
Ah, Abubakar.
pia jana?
Nasikia alilala kwa kichanga bana.
Poa sana mambo.
Mambo?
Poa sana.
Eh, kwaje?
Kofiti kabisa.
Eh.
We Boko. Hebu peleka nini? Peleka oda ile nani?
Ukwaje? Kwaje Abubakar?
Niko salama, niko salama sana. Pole jana niko vitu mingi hapa vijana wananisumbua, kuna mwenye amelala.
Eh, uko busy? Eh. Eh.
Sijui ni kazi hataki, sijui mwingine anasema amelewa.
Eh.
Lakini uko salama?
Si leo ucheze kiwewe.
Oh.
Ni nini?
Ufanye hivi.
Cheza kiwewe. Ndizi leo ni kubwa.
Nakuwekea.
Eh.
Sote nikuwekea 200.
Eh.
Alafu
Manze. Najua ngona kwa mtu wangu wa power. Mtu wangu hapa?
sawa, fanya hivi.
Eh.
Hebu andika namba yako. Si ni pochi?
Sawa sawa. Eh, ni pochi.
Eh. Wewe pole pole bana.
Aya, alafu kwaje?
Niko fiti?
Eh.
Oh, pin yangu hujui?
Ah, mimi siwezi kujua pin yako.
200 eh?
Kama unataka nijue.
Ah, uta confirm, uta confirm eh?
Eh. Sasa leo utakula hizi?
Acha nikule kwanza hizi, nipatie tu hizi mbili.
Eh. Eh, haina shida, haina mambo. Ehe.
Sawa.
Ukoje lakini?
Niko fiti?
Eh. Habari ya masiku?
Fanya hivi. Niko fiti sana. Mutuko, ambia nani Molinge asikuja hapa.
Acha tu alale kwa changa.
Alale kabisa.
Eh, uko busy?
Eh.
Eh?
Kuna jamaa ananisumbua. Karibu siku 2 hajaingia kazi sasa hivi.
Eh.
Eh.
Eh, Abubakar, si mimi nataka kuenda hivyo.
Yes. Fanya sawa sawa, wewe tutaongea.
Eh, eh.
Wewe
Ama leo una story? Unajua unakujanga unanipigia story.
leo sina story. Niko busy.
Eh.
Vijana wananisumbua na kula kichwa.
Eh.
Fanya hivi, wewe kesho tu usikose kuniletea fruits. Nimekulipa in advance.
Eh.
Eh, tutagongana.
Haina mambo.
Na Mutuko mwambie nani? Molinge sitaki kumuona hapa.
Acha ende kwao.
Ndizi 10 bob. Chakula. Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob. Ndizi 10 bob. Hi.
Mambo?
Ndizi 10 bob. Kaje?
Niko fine.
Tuni promote leo pia.
Ah, si leo mama, niko baya.
Ah, mbona?
Vitu zimeharibika.
Aje sasa?
Mambo si imeenda vile inafaa kukua.
Eh.
Eh.
Sawa basi.
Shukran eh.
Haya.
Ah, okay.
Ah, by the way, ulikuwa una do job gani?
Niko nafanya kazi ya foreman.
Eh.
Yeah.
Ah, so niko na best yangu fulani anaitwa Abubakar hapa hivi. And anadai wase wa kumbebea mzigo. So unaona sasa mi kama lady siezi.
Wapi huko by the way?
Ah, ni hapa hivi si mbali.
Eh.
Naweza kupeleka pia.
Leo. Sahi.
Eh, hadi saa hii.
Si wacha niongeleshe mama kwanza and then nikam basi twende.
Haina mambo.
But then niko kai, asante. Wacha niingie hivi nione.
Sawa. Aya, wacha niuzeuze alafu si unanipata hapo hivyo nje.
Sawa, nakupata mami.
Aya.
Aya. Eh, babe. Eh, at least naona leo nakula. So make sure umemaliza kukula and I thank God ona kuna kashughuli imeitwa mahali.
Sawa.
So acha ni make sure nimefika huko and then ona usifanye kitu yoyote. Usioshe hizo vyombo, hizo nguo usifue, hizo vitu zote ziko hapo na kama kushughulikia sawa.
Sawa.
Na make sure usifanye kitu yoyote.
Sawa babe.
So si baadaye.
Aya, uradi.
Poa.
Mi si unajua nang'ang'ana tu, unajua dem ni kujituma hapa kule.
Sasa ni kujituma, lakini siku hizi kupata job ngumu.
Eh.
Unaenda kila mahali na Masai siku hizi ni kujuana.
Eh, kweli.
Haya, kwani ni hapa?
Eh,
Hii place inapitanga daily.
unajua kwani?
Eh.
Eh.
Hata mtu sasa hawezi jua kama kuna uradi.
Aya, ni hapa. Si nilikwambia sifa?
By the way.
Eh, nilikwambia tu sifa.
So hapa ndo kuna job.
Na hapa sasa ndio sasa mambo yote.
Kila kitu.
Eh, so usijali about mama. Lazima sasa hapa hivi ukijituma tu kimwanaume, we jua uko sawa.
Safi.
Yeah.
Sasa tuangalie tuone.
Eh, ina mambo. Si nimekwambia acha nitafute huyu msee.
Place inapitanga hapa kila time.
Eh.
Eh.
Ah, nilikushoaje hapa sasa ndio ile place unajua itakujenga. Eh, we tu jikakamue, una get?
Part.
Eh, life ni kujikaza kimwanaume. Una get? Eh, so tunafaa ku ndio huyo hata. Haya Abubakar, uko aje?
Mambo. Poa sana.
Uko fiti?
Nakuja. Niko fiti kabisa.
Umesemaje?
Niko fresh kabisa.
Eh, leo si utakula hadi ndizi.
Ah, kawaida si.
Eh, na nimekuletea mgeni.
Naona kuna hata hii yenye nakatika.
Eh, ai, eh.
Hii ndachukua hii. Hebu acha nichukue tu pole pole.
Haina shida Abubakar.
Utakula?
Haya, iko fine.
Hautaki?
Haya, iko fine.
Ah, wewe kula kula kula, siwezi kula alafu wewe ukuli.
Eh.
So niambie Winnie.
Oh, good luck eh.
Naona leo ndizi umeleta ni fiti, si mbaya.
Eh, si ni poa sana.
Sijui ni juu jua iko fiti ama.
Eh, ukoaje lakini?
Niko poa?
Umeshinda fiti?
Nashukuru.
Aya. So jana nilisikia unatafuta wasee wa kufanya job hapa hivi.
Jana.
Eh?
Ah.
Ah.
Oh, kuna kijana fulani alianza mchezo jokes jokes, mara anakuja akiwa amechelewa, mara hata hakuji kazi na ambiani.
Eh. Mm. Aha.
But kuna slot.
Eh.
Ulikuwa unanipatia mtu ama?
Eh, nimekutafutia msee, nilisikia so nikasema kuna mjamaa hapa hivi na najua anaweza fanya hiyo mboka unacheki. So nikasema nikamtuna yeye nione kama bado kuna hiyo space kama anaweza get cause najua haiwezi kudisappoint.
Ah.
Eh, haiwezi kudisappoint ama ni aje?
Hii mwili inaweza beba mzigo kweli?
Anaweza. Sidharau. Unajua watu wamenona na ndani.
Unaweza beba mzigo?
Eh?
Okay. So fanya hivi. Ulikuwa umekuja na nguo? Hizo. Fanya hivi. Unaona kwa hii gari hii ya grey? Niongoje hapo, hiyo mzigo nataka tuweke ndani. Sawa? Niongoje tu hapo.
Eh, ujikakamue, si unajua mwanaume ni kujikakamua. Eh, ujikakamue sawa? Eh, vile tumebonga.
Wewe kwanza unaitwa nani?
Boss, naitwa J.
J. Oh, sawa. J, si niongoje hapo dakika moja.
Safi.
Sawa fiti, tutabonga. Aya.
Wewe, hii sitatupa staribu mazingira.
Haina shida na
Kama umeniletea mtu ataniibia, Winnie.
hawezi.
Unaona police station hayuko mbali.
Mi Abubakar, tulia, nakwambia hawezi. Ule mjamaa, utaniambia tu. Najua hadi utanitip juu ya hiyo story. Si ni sawa?
Sasa fanya hivi.
Eh.
Wacha ndampanga naye. Kama ako mbaya mimi nitakwambia.
Haina mambo.
Sasa thank you very much.
Asante.
Hebu acha nimwangalie angalie alafu nakwambia.
Eh, God bless you. Barikiwa manze.
Karibu sana.
Asante.
Salima.
10 bob.
Serena City.
Ndizi 10 bob.
Au sha confirm?
Yes, Mr. Boss. Kuja angalia kidogo hii mzigo.
J J J J. J J kuja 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 kuja. Peleka chini. Iko sawa.
Mbasa. Basi ujira lak.
Ulete moja, weka moja ndani.
Kuja hapo. Kuja hapa.
We. Ukoro kama hizi ni cia huruma itua. Ah. Hizi ciothe. Hizi ni cia Kariobangi. Sawa, nieke nieke nikizo. Chap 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 J J J J chap chap.
Ushamaliza?
Iko sawa.
It's over. Well and fine.
Patia dereva, dereva.
Eh, umefanya poa manze. Wewe ndio umenifungulia kazi ski. Eh, umenifungulia job leo. Ndizi kubwa ndogo ndizi.
Mumefanyana nini?
Mimi ni kila
Watoto wote mumewaleta kwa nyumba.
Saizi yote kwa Winnie. Customer, customer, customer
Ambia mam kwa nini umeingia.
We,
ndizi.
Mam, kuja.
kuja.
Yes, customer.
Baia mam. Baia mam ndizi. Sasa unanibaia.
Tangũrĩra cukari nĩ ũhaicire nĩ inegene rĩrĩ rĩanyu.
Hivi ndiye ananishikanisha.
Sukari yangu imepanda sababu ya kelele yenu.
Tupe ndizi, ndizi ni how much?
Ni 10 bob tu.
Leta ndizi.
Ah, mbarikiwe sana.
Sukari, watoto wote tujukuu nini wote wako kwa nyumba.
Ah, iko na sukari enough mama.
But ni wewe tu, ni wewe mam tu na bai. Wewe
Hii
Iko na sukari enough.
sibai ndizi.
Hapana, tubaie sisi wote.
itapandisha sukari. Sukari yangu imepanda kabisa.
Eh, hii mtakula msikie fiti.
Usimpatie, ongezea mam zingine.
Ndizi sawa, ina shida. Ndizi. Ndizi.
Hey, crush.
Customer, ah, customer wa daily.
Mambo.
Uko aje?
Ai, Unajua mimi ndo nikujengea siku bado.
Siko fiti? Manze, si leo pia unijengee leo hii asubuhi.
Ikoaje lakini?
Unaona vile leo ni bigi, kuna bigi, kuna ndogo, saizi yoyote ile unadai.
Eh. Si unajua naye shida mimi sionangi mandizi, naonanga tu.
Eh, kwani unaonanga nini?
Iwe. Ni wewe tu naonanga.
Walai.
Na venye unanikazianga.
Ah, walai.
Hadi namba ya Safman unaninyima.
Ah, sina kwambia ngenda kupatia.
Mkanipatia hiyo namba na kutumia hata 10K.
Mm. Walai. We acha. Na vile nakwanga nimejitolea nakwambia yeye nunua ndizi.
But unanikalianga poa. Mimi natamani tu kuwa my material, unajua.
Walai. Eh.
Ah?
Eh.
Si nikwambia mimi ndo source of everything.
Hey, nitakupea, I promise you.
Nipatie hata na kupigia tenje delivery.
Eh.
Na si unilete mandizi niko my area.
Imagine haina shida.
Sure.
Eh, so unajua ile masaa yetu ile tunapatananga. We jua kesho nakupatia hiyo namba.
Nipe namba yako walai.
Namba chukua leo, unaona kesho.
Sa unani crush alafu.
Unacheki kesho. Tupatana na wewe, we jue nakupea namba. Ay, nifungie hadi siku bana. Hata kama ni hizo.
Juu mimi nakupenda na nakutaka nichukue hizi zote.
Eh. Aha. Haina mambo.
Na usinikatae, si ndio?
Ah, haina mambo. Sasa tunilipe namba.
Na namba utanipatia kweli?
Eh, ndakupea simekwambia.
Unakam jioni?
Eh, majioni ile masaa yake.
Eh.
Siko fiti?
Unafanyanga natoa noti.
Si ndio?
Eh. Unafanyanga natoa noti.
Eh.
Iko nice.
Eh, barikiwa.
Iko nice.
Asante sana.
Sasa hizi zote ndakula ama si unisaidie?
Leo nimekuuzia hadi na bei ya chini.
Acha mimi leo pia nikubaie kamoja. Sawa, kula kwa niaba yangu.
Aya. Aya.
Eh, acha kusmile man.
Asanti. Na ubarikiwe.
Ukweli.
Customer wangu wa daily. Clock it.
Nafurahi kwa nafurahi time yako.
Asanti.
Nakanga nikuna niuzianga peke yangu.
Walai, we acha hizo, unapenda kunijokia wewe. Ah, we acha.
Bye.
Bye bye.
Ai.
Hey, sasa sis.
Guy Winnie sasa.
Uko aje?
Guy, long time.
Guy, nakwambia mtu akikucheki hivi. He, mtu hawezi sema ulikuwa unadai kuconnect na wifi ya Sayuni, imagine.
Guy, uko serious Winnie?
Una glow.
Asanti.
Guy.
Umekuwa poa? Mimi hapa ni job job tu.
Eh.
Job?
Eh. Je, kwa aje?
Ujue venye niko grateful nitafutia J job at least.
Mm.
Amejaribu kunielevate, niko na ka job kananipatia do. Ile siku naomoka.
Mm. Yeah. Hey, nakwambia mnaomoka si eti nini?
Utajua ujui. Lazima nitolee form.
We. Alafu sasa ile chama nani beja nakula? Hey.
Si wana nakula chama this time?
Hai, ni mimi.
Hata usifikiriangi wewe.
Kai.
Imagine wewe unakula next after wewe ndio mimi.
Imagine sikuwa nakumbuka, imagine.
Ni wewe.
Haya basi. Sasa nataka nichukue nyanya, kitunguu na waru tankati ya kienyeji.
Haya. Chagua tu hapo eh. Sawa, haina shida, sawa.
Sawa. Si namba ni ile ile.
Namba ni hiyo tu.
Sawa. Si wacha niende nazo, nitakutumia.
Sawa. Hatuwezi kosana.
Aya, asante.
Haya. Haya, sai tu.
Unakaa fiti lakini. Hey.
Ile bizi iliingiana manze.
Ah, sini zangu hizo si nilikwambia lazima ingie.
Mambo yako nayo inaingiana.
Waangalia totos.
Ni kifaa baba. Kifaa baba.
Mzee. Eh? Ni katotos buda. Vibanda za mboga zimejaa watoto, ziko na mboga.
Na nilikwambia mzee, hii area yetu watoto wameweza.
Ai.
Hii area wameweza.
Hii area yenyu nayo wameweza mzee.
Itabidi kuja tulie tulie huku kwetu mzee.
Yaani mimi huku kwenyu itabidi ngini kujange base.
Kuna watoto kaka, tuko na watoto.
Huku sasa ndo ndakuwa natulia juu sasa pia tena mtoto naye ni Mwarabu.
Round kwa saa mzee, round nyingine man.
Ai, tutabonga.
Tabonga.
Ai. Ai. Ai, huku kwenyu kubarikiwe sana. Ai. Ai, baraka baada ya baraka. Ai.
Eh, sio ni J. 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 Hi.
Hai.
Ah. Hey J. Eh. Nakwambia si umeglow.
Mambo. Najaribu.
Eh, kwani leo uko job lakini?
Niko job.
Ah, uko job.
Ai, sasa niko gym.
Ukikaa hivi.
Eh.
Mashallah.
Eh, sasa niko fiti. Sasa mimi ndo nafanya kazi ya kusupervise watu hapo.
Wa, mashallah.
Ukweli.
Wewe ndio like saini wewe ni supervisor wa hii place.
Si ni mimi.
Hivyo tu pole pole.
Yeah, nipe uondo.
Hai.
Eh, unakaa fiti.
Si vile ulileta na roho moja. Nakumbuka.
Ah, unakaa fiti by the way.
Story na God, asante.
I'm happy for you.
Thank you. Baada kasi wewe sasa singekuwa hapa.
Manze ni God.
Angalia shughuli yote. Sasa mimi ndo nawasimamia kila kitu, eh?
Eh, I'm happy. Nakwambia umedunga tu mpaka nasikia tu wivu ski.
Kiasi.
Unakaa poa.
Sasa wacha nirudi hivi job.
Eh?
Wasiseme ati nimechezea job.
Kaya haina shida. Wewe unaweza rudi tu job.
Sitapatana. Safi.
Haina mambo.
Siku na day poa.
Eh.
Shukran.
Ni wewe je. Enyewe Mungu alalangi. Kai. Hey, my goodness.
Tutaongea mama, si ndio?
Yeah.
Tutachapiana, si ndio?
Sawa, haya.
Eh. Tutaongea, si ndio?
Sawa, bye.
Hey babe.
Ah, baby, mambo?
Poa.
Umeshindaje?
Fine.
Ehe.
Unaona catch up?
Job job tu.
Una wateja kwa wingi?
Wanakaa mtu.
Mhm.
Eh, siwezi mind.
Hata mimi ndo nimetokea huko.
Mhm.
Nimeshinda fiti. Labda wewe.
Nakaa poa.
Eh, wacha.
Tapatana home.
Kama umeshiba.
Nimekupikia hadi.
Sure.
Eh.
Wacha nishawe.
Ah, majioni.
Si tutapatana.
Ah, sawa babe, bye.
Poa.
Aya.
Babe. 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 Nini?
Nini?
Angalia phone yako. Hizo ni nini?
Babe, naweza explain.
Una explain nini hapa na kile kitu inajionyesha?
Siwe ndo hazi yangu ama nani ndo hazi yangu?
Sasa juu mimi ni azi, huyu ni saa ngapi, huyu ni nani? Angalia. Huyu ni mtu mwenye ameolewa, ona.
Babe, huo si mtu wangu.
Na huyu bado pia anapiga.
Ni yeye ananitaka, mimi simtaki.
Anakutakaje hadi umemsave babe? Sasa ni life gani?
Mimi ni wewe napenda, si yeye napenda. Si niko na wewe hapa saa hii.
After hizo vitu zote nakufanyia.
Wewe ndio niko na wewe hapa sema ni niko na yeye.
Uko na mimi nini na mbona mnaongea na sisi siku ya kwanza ona, si ndio hizi? Sasa yeye hutaki kusikia. Sasa imekuwa maneno, si ndio?
Babe, mimi sijai cheat na wewe na sijaifanya na wewe kitu yoyote.
Sasa hii ni nini?
Mbona unanipigia kelele? Hakuna chenye nimeduna. Si niko na wewe hapa saa hii.
Juu tuna ndio hii bado. Shika simu muongeleshe. Mtu anakusaidia uoni. Kumbe niko nakutafutia kazi, kumbe nimekutafutia hadi mabwana, si ndio? Sina kuongelesha.
Si umesema nimekucheat? Si wachana na mimi ama?
Sasa hivi ndio itakuwa. Eh?
Kwa venye itakuwa.
Venye itakuwa. Sawa. Haina mambo.
Alhamdulillah. Aha. Je.
Boss.
Una confirm ziko?
Yes, boss.
Ziko sambamba?
Vitu ziko sawa boss.
Okay. Je, nikuulize kabla niende kwa msikiti nilikwambia nataka kuona. Je, nimekupandisha cheo. Wewe wakati nilikuchukua kwanza, ulikuwa unafanya kazi ya kubeba mzigo, si ndio?
Kweli boss.
Ulikuwa unabeba around 70 kg. Nikaona kijana you're very smart upstairs. Nikaamua kukupandisha cheo. Kupandisha cheo nimekufikisha saizi hata unaona unaniconfirmia mzigo. But sasa kuna shida imetokea.
Kweli boss.
Mafuta juzi, mafuta mtungi 5 imepotea. Mafuta sasa ni bei kali, hata wewe mwenyewe unajua.
Kweli boss, pole.
20 liter 5 imepotea je. And you know how expensive saizi oil it is?
Pole boss.
Eh. Shida ni nini?
Boss, shida ni mama.
Eh. Mama.
Mwenye naishi naye.
Oh.
Ako Nikapata wanaongea na mtu
Mpenzi wako. Aha. Mama amefanya nini?
Nilipata message kwa simu.
Aha.
Nikapata mama kuna mtu mwenye anaongea naye.
Aha.
Sasa imeleta shida kwa nyumba.
Mimi niko na bibi wangapi?
Wawili.
Moja ako Marsabit. Wa pili naishi naye hapa Fedha. Eh?
Sikia boss.
Ule akinipatia pressure kidogo hata kwa simu, kuna nani ananituliza? Lakini wote nawashughulikia ipasavyo, kwa sababu dini yetu inasema kukuwa na wanawake hata wanne, huyu akikula nyama wote wanakula nyama, huyu akikula sukuma wote wanakula sukuma. Hiyo ni it's equal, like equality, they share resources equally. Hakuna mwenye ana favor kuliko mwingine. Hiyo ndio dini inatupatia.
Kweli boss.
So Jay, hebu consider kuwa Muislamu. Juu saizi haungekuwa na pressure kama hii. Na hata maybe next month ni kama nafikiria kuongeza watatu.
Kweli boss.
Hebu fikiria maneno nimekwambia. Mimi kuanzia leo sitakuita Jay. Nakuita Jamal. Consider your idea. Being a Muslim, Islam itself is peace. Naona wewe Jay unataka amani ya akili. Hata si ya mwanamke, amani ya akili.
Kweli boss. Kweli boss.
Na peace inaanzanga upstairs.
Kweli boss.
Umeelewa? Jay, angalia hesabu. Angalia hesabu.
Sawa boss. Sawa boss.
Na ya pili, shida ya nyumbani usilete kwa kazi tafadhali.
Pole boss.
So Jay, umeshika?
Halis 20 liters.
So fanya hivi, fikiria kitu nimekwambia. Hata mnaweza saidiana na Abu hapa kuangalia confirm confirm.
Halis 20 liters.
Hii mzigo mkiwekea stano.
Halis 20 liters. Okay.
Sawa.
Please and single.
Chukua chukua chukua.
Weka, chukua.
Confirm confirm.
Nataka classic meat 1 kg moja. Chukua soko ugali 2 kg.
Hi guys.
Ah, buda boss.
Yeah, tuliza.
Ngoje bro.
Tulia tu, kanashika tu.
Long time. Mimi sasa niingia hivi sasa home.
Na mimi ndo natoka.
Nitulie, nimetoka Mawere hivi nimechoka.
Nafaa hivyo mimi nataka kuingia pilika pilika zangu hapa zinaonekana ni bambu pilika.
Mambo za kupiga watu tisa uliacha ni?
Ah, wewe si unajua aje cheki kuna round kuu kwa kubaya buda, acha hizo.
Eh, buda, lakini si hivyo. Kama siku ile imagine ingekuwa ni kuzo yako. Umemnyongea chini bro, mimi nafika kwa nyumba hata mama nafikiri nimekuja kukuta vitu, kumbe nimetoka kuniumiza.
Ah, iza ndugu yangu iza. Lakini mimi sikuangi mtu wa udu hadi unajua. Ni vile tu ni kubaya ndugu ya man. Sina kazi.
Aina
Maisha imekuwa ngumu huku nje round nyingine. Si ati mimi nakuanga boy udu hadi unajua.
ni kweli hakuna do, lakini kujipanga si story fiti.
Eh. Sasa eh.
Eh. Alafu pia kuna huu mwarkaka mwenye ako huku. Bigi wangu eh.
Ule mwenye amekuchora ile area.
Sasa unajua siku hizi mimi ni bigi.
Walai.
Sasa hivi chance ikipatikana mimi nakushtua huku.
Eh, uradi.
Unakuja una nini unashikilia hapa badala unapiga watu huku tisa.
Mimi mboka mimi nitapiga wewe jua ikipatikana.
Uko fit, uko nayo fiti.
Eh, mimi niko fine.
Ndio maana nakuitanga bazu.
Walai.
Unakula tu haki yako. Sasa hivi ndo bigi.
Hiyo area. Ah, kwa hivyo si uradi basi ushughulike walai.
Eh, sasa wewe ungekuja tu hapo uradi tu uteketeke wewe umeingia shu. Sasa wacha kiniambia na dai wase, si mimi nakupeleka na rada.
Haina mambo.
Kujipanga, acha mimi nidunge hivi.
Eh.
Wewe tutapatana, si ni sawa?
Uradi bado kuna issue moja.
Kismat. Eh? Eh, baba.
Sasa unajua vile unavurugana vurugana na mama kwako kwa sijui karibu kila saa. Hiyo ni kitu nasikianga daily, si unajua mimi jirani yako.
Nakuelewa bro.
Fanya aje? Shughuli ya ukani kama mnavurugana vurugana kila saa na mama yako buda. Haitakupeleka mahali pa fine bado. Vita haiwezi solve bado, si unajua?
Usijali bro.
Si ndio?
Nimekusikia.
Eh, jo, bado ni msichana ama una sister?
Wewe ni wetu.
Eh?
Niko naye, niko naye.
Na nini hivyo rada, si ndio?
Safi, safi.
Tunaweza ongelea kuhusu hii story? Hmm? It's been days sahii uniongeleshi. Una expect tuishiaje kwa hii hao? Si tusolve hii maneno once and for all ama? Ausemi kitu? So unaongea na bubu ama?
Sister, sister.
Semaje customer?
Kupoa?
Nikusaidiaje?
Ai, avocado za hapa zimeiva kukushinda kweli?
Avocado ni 10 10, zimeiva.
Ama zimeiva kaa wewe?
Ndio hizi unaweza chagua.
Hebu nipatie avocado mbili hapo. Ai, umeiva. Ai, hazijaiva kukushinda.
Na usifinye finye.
Siwezi finya. Ai, hazijaiva kukushinda mtoto. Unakaa vizuri.
Nini ingine customer?
Avocado ni pesa ngapi kwanza?
Ni 10 10.
Over 10?
Eh.
Si 100?
Eh.
Saidia mandizi mbili hapo.
Na naweza kupea hadi discount.
Lakini unakaa vizuri.
Ndio urudi next time.
Lakini unakaa vizuri. Mbona unafanya kwa kibanda wewe ni mtoto mzuri?
Ni maisha tu imenipeleka hapa.
Maisha, acha nikuweke hapo dhao tatu.
Eh.
Alafu ndarudi.
Sawa customer.
Namba ndio mzuri na usiweke pochi.
Aya sawa.
Wacha nikutumie direct ndo nikutumie pia yako ya kukula. Na sister, kwa nini unafanyanga kazi Kwa mahindi.
Eh. Kwa nini?
Hey, una look amazing.
Asanti.
Hey. Hebu shika uniwekee namba yako hapo nikupigie. Na sister unakaa vizuri. Unajua hufai kuwa kwa kibanda. Acha nikuwekeza utatu hapo.
Eh. Guy, asanti customer.
Juu mtoto kaa wewe mzuri hivi.
Aki nimeshukuru. Asanti.
Haya.
Sawa customer, urudi tena.
Ndarudi.
Aya, asanti.
Wewe kubarikiwe huku.
Na urudi tena.
Ndarudi tena. Mtoto. Yaani watoto wa vibanda za mboga watoto wameiva. Ai, hapana.
Hutaki kuongea?
For the last time. Unaniongelesha ama uniongeleshe?
Mzee. Biti yangu.
The subscriber cannot be reached.
Hizi ni gani hata hashiki simu. Na najai zima. Najua ameniblock hii sasa. Hizi text zote ni 3 days ago kai. Kai hizi zote. Yenyewe kweli. Sasa mtu anaweza fanya nini sasa? Ametext zote na hiyo ndio time sasa niko nimeamua tukuje tuongee. Sasa hii imezidi, hii imenitoka hii. Ah, ses. Manze. Ses jo. Sasa nitaanzia wapi?
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah, ah.
Una
Kuna Mungu kama wewe Bwana.
unapenda upeleki.
Je, ni wewe?
Una ni mimi.
Kwani unalewangwa? Eh?
Hiyo ni story.
Kai J.
Unanipeleka wapi?
Si tunaenda.
Wapi?
Like J, mbona unalewa hivi?
Utaniangusha unajua.
J, ni nini mbaya?
Eh?
What's happening?
Ni life.
Sipendi vile unalewa.
Women, women,
Women wamefanya nini?
women.
J, unalewa vibaya.
Hmm? Kwani mtu analewanga vizuri?
Kai J, sifurahi by the way. What's up?
What's up? Bado nimelock kwa simu yangu.
Surely J.
Siku hizi hata intervene.
Eh?
Kulewa tu ni kawaida.
Imagine sifurahi vile unalewa.
Mfurahi kwa nini?
Mbona unalewa lewa?
Maisha.
Eh?
Life.
Life imefanya nini tena surely J?
Wanawake.
J, wachana na pombe, utakufa mapema.
Sasa niache nani pombe?
Achana na pombe.
Right.
Eh?
Yaani wewe na venye nang'ang'ananga kukuimpress, kumbe mtu wako ni mlevi.
Si mlevi. Ni leo tu nimemwona hivi.
Mtoto wake ni mlevi wapi? Wewe ni nani?
Na venye unakaa poa, hata uraimu na kamtu kama haka, unani?
Anakaa poa na amesimama.
We mdem poa, unafanya kazi yako.
Nini?
Unadili, kwani ndo unambaianga pombe?
Nini?
Ona hata venye ananuka.
Nini? Nanuka nanuka ni wenu.
J.
Ati?
Nini? Wewe unataka nini?
J.
Wewe unajua mimi ni nani?
Niachilie. Mi
Sasa wewe ni mtu wa kunirushia mdomo wewe.
mdomo una mdomo.
Wewe ni nani wewe?
Wewe ni nani?
Angalia kale vitupu. Aka ni kanini aka?
Nini? Wewe ni nani?
Wewe ni mtu anaweza kutuma ICU masaa yoyote.
Yaani unatafuta mabwana wako na kuja kunisumbua hapa.
Unanijaribu?
Na kujaribu ni Yesu.
Unataka kujua mimi ni nani?
Nini?
Eh?
Dunga!
J.
Umenisaidia. Wewe ni wa kwanza.
Hawezi kimbia.
Wewe ni wa kwanza.
Unataka kujua mimi ni nani?
Maliza maliza shughuli, maliza.
Naweza kumaliza saa hii. Huyu ni nani?
Maliza.
Oya, oya,
Ati eh?
Maliza.
rada, rada ni gani jamaa?
Wewe ni nani?
Ai.
Rada.
Ai best, ai kwani pia hata wewe ni mtu wa kunizuilia kufanya kitu kama hii?
Leo saa tulia nini nini, tulia. Kwa utafanya nini?
Wewe ni mtu wa kunizuilia kufanya kitu kama hii?
Hii ni area yangu.
Najua hii ni area yako.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Wewe si best yangu.
Tulia, unataka kudungana dungana kisu area yangu.
Hatujuani. Hata ni mgei.
Konda ndani gani oya? Acha kakanka unatusoma wewe. Acha kakanka unatusoma wewe.
Ah.
Jitoe wewe.
Iko sawa, siko ubaya, lakini mnatetea mlevi.
Tulia, rada. Cheki. Hakuna cha ulevi, ni area yangu saa wewe.
Iko sawa.
Cha ujinga wewe.
Iko sawa.
Utaweka boundary, hakuna mnyonge hapa.
Ingia ingia.
Hakuna mtu ambeba mtoto kwa mgongo.
Ingia ingia wewe.
Acha kusoma wewe. Acha kakanka unatusoma wewe.
Mlevi ni yeye.
Tulia.
Acha kusoma wewe, jitoe wewe.
Ingia ingia.
Jitoe.
Ingia ingia, area yako saa wewe.
Mwambie.
Tulia, Jay.
Changa hiyo ujinga
Mwambie.
Jay.
wewe.
Nini?
Je, rada ni gani? Ndio kwa shindana kutoanga tu rahani kila saa nini?
Nilikula watu kidogo bro.
Eh?
Gani gani mazee?
Tulia Jay.
Changa hizo wewe. Wewe ndugu yangu unashindana kutoa rahani kila saa
Kijana kila siku tunamtoa tu rani, hiyo kamera hata
Ni
nini?
inakuanga gani man.
nini?
Poleni.
Acha kakanka unatusoma wewe.
Tulieni, tulieni please.
Acha kakanka unatusoma.
Tulieni.
Poleni.
Unatusoma soma hapa kwanza wewe.
Sina kitu. Sina.
Acha kakanka unatusoma wewe.
Achanga ujinga je, saa.
Eh?
Jay, sasa ni nini inaendelea?
Ah, ni mandugu zetu.
Like what's happening?
Nilikuwa natoa pesa ya ushuru.
Hi Jay.
Tunaenda na hivi ni mabro.
Hi Jay. Lakini sipendi vile uko.
Wewe usipende.
Unajua vile Jay. Jay.
Wewe unakumbuka ile game ya juzi ya Arsenal? Si Fala amesimama mbele yangu mzee na tuko chini, wewe unadhani mabari anapata nazo aje?
Aya, acha hizo mazee.
Ilimlima.
Mbaya sana kidogo hadi tu kunya mzee na kidogo kidogo anatuto
Nasema alikuwa anataka usione bao ya kunya nini.
Sema ni machapo.
anacheza machafu.
Jo, venye tulipigwa nilikuwa nimeshikishika
Si Manchester wewe unajua tu Manchester.
Ilikuwa iko hivyo, nilikapiga mabari aje.
Saa ingine pia heshima ndogo, unabakianga tu ni hivyo.
Eze jo kunya anaenda kumaliza alafu kijana anatokea mbele ya mbulo alafu anaongea
Hivyo tu. Nasema bao ya kunya kuona
Goli
Anataka kutudansia
nini.
mzima mbaya.
wewe tunajua.
Hivyo.
Kumejaa mbaya.
Mbaya si kidogo kunya sasa ndo anataka kumaliza mambo wewe tunajua.
Sasa unajua mambo ya kunya, sio unajua tu. Hiyo ni mambo ya kunya.
Kijana amekula aje mambata. Very bad.
Ah, si ndio Manchester ndio timu mbaya.
Ndio hadi wewe jua.
Kwani unajua timu gani nyingine?
Mimi nilikuwa naangalia tu hivi naona hiyo game ni kama tunaumia wewe
Ai, Manchester siku zote.
Ah, mabuda.
jua. Alafu
Eh, si unajua tu.
ni aje?
Oya. Uko poa?
Rada hivyo ndio iko. Rada ni safi.
Na kutosha vizuri hii. Uko smart.
Uko fine?
Ya, uko fine.
Naona unasikia tu fine.
Kabisa.
Hivyo rada haina mambo.
Nyinyi ni mabazuu.
Siku zote, wewe unajua.
Unajua. Unajua.
Sasa acha niingie ni dozi.
Haina mambo, so unajua si ati nini.
Unajua.
Wewe enda usilambe, enda ukasilambe.
Uradi.
Accused.
Afi.
Hivyo. Sawa, haina mambo accused.
Kwani rada ni gani ya boys siku hizi?
Kwa nini?
Anaona anapiga vitu sana. Hizi mapombe si unajua pia si mzuri. Alafu unaona bado anapiga mpaka machang'aa.
Wewe usikie rada ni gani? Huyu kijana manze walikuwa wanakaa ni kama wanataka kumadana na mama aje bana. Si unajua ni kajirani kama mine. Aliachwa na mama, character development buda.
Ai, mse ndio maana leta hizi.
Ai. Sijui ni ma depression gani gani hizi.
Ai, depression juu ya msichana, si unapiga mtu. Sasa unajua unapiga mtu mangumi, unamwachanisha hapo, unajua.
No, hapana. Hizo si rada.
Rada jo.
Watu ni wengi. Alafu cheki, unakumbuka ule kama wa hii plot ingine.
Watu.
Sasa anasukuma kwa idara.
Namkumbuka kama
Juu ya nini? Sasa alipiga mama mengo.
Joseph wako.
Wewe jua watu ni wengi. Kwa hivyo cheki unaridhika tu.
Ai.
Haina ama unadai kuwa Simpson nini? Ama
Upande yangu jo.
watu ni wengi wewe juu.
Watu ni wengi na ni wetu.
Unaridhika tu. Ala. Accused. Jamaa yangu. Bro. Oya. Ni pombe tu ala irada. Oya. Natingika tu hadi kwa tumbo. Huyu jamaa kwani umeamua kujibakisha nini ndugu yangu? Tulia, amka. Josi ati nini? Rada ni gani?
It might be dark, but I see your light.
Huyu jamaa kama
I'm not afraid, I will stay alive for you. З неба летять на землю зорі, як сльози прозорі, як сльози прозорі, най ніч сховає нас з тобою, бо віра й надія — це вся наша зброя. I wanna see you, I wanna see you, I'll stay alive for you. З неба летять на землю зорі, як сльози прозорі, як сльози прозорі, най ніч сховає
Winnie. Winnie.
Ni nini mbaya na wewe?
Sina ubaya.
Ni nini?
Unakaa fiti.
Ah, wewe si uko na bibi?
So nisikize basi.
Nakusikiza nini? Ah, okay. Basi niambie basi.
Sasa unacheki story za mama. Sasa unacheki vile issue situation ilikuwa. Mama kunitoka na after hizo vitu zote nimemfanyia. So ilibidi nitafute time tu.
Utafute time.
Time tu.
Basi kama ni time ungemtafutia kitambo sana. Yaani mimi mpaka unaingia choche, ukiniona unaingia machoche.
Si hivyo.
Kakusaidia, karibu udungwe visu. Pia nikakutafutia hadi mboka. Eh?
So acha yaishe mama.
Haiwezi isha, inaishaje? Mimi okay, unanitakia nini sasa?
Si kama kuongea tu.
Unanitakia? Tunaongea nini? Tunaongelelea?
Tumetoka mbali.
Wapi na nani?
Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali na nani?
Na wewe.
Na nani, mimi ama bibi yako?
Au sio unaelewa vitu zenye alidu?
Alidu nini? Mimi hiyo hainihusu, sawa? Hainihusu by the way. Hainihusu. Wewe ukitaka kulewa, lewa. Ukitaka kuchukua au magodoshodosh juu whatever, mnaitanga nini? Au mademu ama ni wakina nani? Wote wachukue, sawa? Ni wako.
Ni part ya life.
Ni wako wote, wachukue. Jisort tu na maisha yako. You have your own life, I have my own life. Good day.
Sawa tu.
Kwani siku hizi je, anapika nini hizo bana? Mchirambe nini?
Odi, J. JJ. Muri wa mine, J.
Accused. Mokama. Yo, majamaa.
Rada ni gani?
Kuna mambo tu hapa lakini sio nyinyi ni mandugu zangu.
Rada ni gani?
Unakumbuka ule je, ule jirani tena.
Ule makunyola ule.
Yale tulimtoanga nini rani hapa hivi.
Ule kukatakata mbaya.
Siku tatu wewe umemuona hivi karibuni.
Manze nimemwacha
Mimi hata mimi ni siku
Muonanga bana.
siku kadhaa.
tatu na ni jirani ya mine, wewe jua aje.
Rada kwani?
Sasa unaona jana pilika pilika zangu.
Rada.
Sinapata mlango iko wazi bro hivi kidogo. Sinabisha, sio unajua nabisha nabisha nabi. Si mimi nadhani ako zile zake zake.
Si hadi unajua nadai makongo.
Si unakumbuka last time?
Nakujua hadi wewe.
Last time si nilimtoa chini nikamuingiza kijani.
Mm.
Sasa nimebisha mara kadhaa. Niko naacha nijichake niangalie accused. Juu labda bado pia leo ametandaza chi. Si mimi naingia majamaa. Napigwa hapo na
Rada.
angalia hapo juu manze usikii naona kijana amejihanga.
Acha hizo.
Wewe jua.
Walai.
Na si ati ni kipindi, wewe jua iko hivyo.
Ayo.
Bana jirani yako kwani uko unamjuliaga wewe?
Wewe tulia, wewe umeona mimi nilikuwa nimetulia hapa hiyo masote tukibonga sibongi.
Hadi nauliza rada ni gani kwani gani leo ni eh?
Sasa iko hivyo.
Jirani yako wewe hujui jirani yako nini imemuua nini?
Wacha gani wewe unataka kuniambia mbona basi ukuja kutuambia mapema, unafikiria sana ndo tuambie.
Kwa sasa tulia, cheki si utulie. Kwani ni murio wangu peke yake ama? Sipeni ni murio wako.
Lakini wewe ni jirani te.
Pesa ni motulia, sipeni murio. Mimi ni jirani na mimi ni jirani mwema pande zake nyingine.
Na wewe ni jirani te.
Wewe sijui hiyo shit alifanya kwa nini. Wewe jua aje.
Amejimada la acha hizo, hawezi kuwa amejiua.
Sipeni ni murio wako. Sipeni murio wako. Mbona nyinyi pia nyinyi mpigiangi tenje na tulialidi mnajua namba yake na mnajua hadi chochea anaishi. Mimi mwenyewe hata nimekawia kuona area yangu siku kaa ine. Hamujai kuja hata kumjulia hali. Sikai kama hata kunigeuzia. Wewe jua iko hivyo.
Aje? Lakini huyo jamaa alikuwa na do. Hawezi kuwa tu pia ati ni depression.
Depression juu ya wife.
Cheki, unajua rada ni gani?
Alikuwa anampeleka mbio tu ile
Raundi ingine ukiwa na mambo mengi kwa akili usijiwekee kwa roho. Wewe fungua
Good point.
Unabonga na wasee.
roho ujue vile utasaidia.
Perfect point.
Unacheki ama aje buda?
Yeye anaweza
Ushasema.
Siko hivyo.
kuwa na manganga.
Mi nitawapiga kiankol moja na nitashikanisha.
Eh.
Amepiga dipro na wewe umepiga ni aje? Labda ni shughuli ya kong'o na nini, unajua? But kila chali anafaa kuwa man for man.
Youth for youth.
Youth for youth. Anytime, any day, unajua? Ukiulizwa swali ni aje, kwani hujafika hata kwa mraya, upate hukufika, unafaa ujiulize mbona. Because if it's youth for youth, inamaanisha hata saa hii tungekuwa tunafaa kujua alikuwa wapi, anadu, kwa sababu ya nini? Msee ni kujibonga.
Eh, jo.
Haijalishi ati tunajinice kimoja, tunashuru pamoja, eti kila kitu yenye tukidu ni kimoja, but kikam time say ati ako downtown pale, ati sasa ndio tunajifanya hatushikanishi nini ilikuwa inamwapenia.
Sana.
Wacha leo tukumbuke man for man, youth for youth inamaanisha it's okay not to be okay. Chali, unajua historia tu fiti ile mimi natambua ni ati mabuda kuna kitu moja wa kutushikishia fiti, walitufikishia tu ile story walifikishiwagwa. Chali ni kutojibonga, chali ni kushikilia, chali ni kukanyagia, chali ni njaa, na zile jokes zote washaitupigaga. Unaona, kuna kitu moja wa kutuambiaga, chali na chali ni kuokoreana, ni kusimamiana.
Bana.
Akijipata jo ako down, ingekuwa ameshajibonga hiyo story ya mama, unampiga sober advice. Unajua ngori yetu moja inakuwaga unaulizwa msee ama msee anakupatia ngori yake, wewe unampiga tu ngori hakuna juu naweza wa show anaweza kwambia jo niko manjaa mbaya, wewe unaekelea jokes juu, unamwambia yes, tuongeze hata beats tusikize hiyo ngoma juu tumbo yako inakuwaga na beats wazimu, unaona.
Wewe jo bana, lakini
Bari ukweli ni ungempiga soba unampiga soba, unamwambia ni njaa, mimi niko na ile yenye imelala, fika kejani we fikisha, mimi naye tutatafuta hiyo ingi, so umemtoa kwa ngori.
wewe vile unasema inafaa hivyo. Aje.
Man for man, youth for youth, una get eh? Amefika amelianiaje, mama amenicheza, mama amenifanyia ile kitu. Bala umuulize wewe ni chali aina gani, unafanywaje hivyo na nyang'anya? Hiyo ndio ya kumwambia unajua ni aje, haukuzaliwa upate msemo.
Bana.
Hii jamo iwezi. Bado unaweza vuta waya, step back.
Ni wengi.
Wazungu pia hawakuwa mafala kutuambiaga vitu zingine, step back, ziangalie tena, utarealize nyang'anya si mmoja.
Bana.
Ama uko na rib moja, hata sasa ukifanya hivi ni moja, haiwezi, si ni kadhaa.
Ai.
Ilikuwa inamaanisha anytime chali ni kufunguka, na akifunguka usimwangalie ni kama ameshuka. Unamshikilia pali huko jua nini? Number one, uzito ya boy, uzito ya mwanaume ni kujibonga, ajuagi kujibonga. Na tuna saufiti tene mpaka saa hii, hesabu ilikuwa gani moja. Wasi walikuwa wanakalishagwa down vile leo tumekaa. Mkaniuliza anko itakuwaje? Unajua, wasi bado walikuwa wanakaaga hivyo, na ndio hivyo ndo maboy walikuwa wanaambiwa ukweli. Apart from ile waliambiwa gwaifai ya saa hiyo, bado msee alikuwa anaambiwa kakivana tuko hata sisi tu, wewe usiwahi kataa kukam kwangu, ati kwako kumefungwa, kam kwangu.
Tuko.
Ni do imekatika, niulize ile kiasi. Unajua sina uradi, kuna job ama nini, ile job umeitiwa hiyo day, hata uliza foreman ni aje, naweza kama morio. Si ati kifika wewe mwenyewe inaiva alone. Na get jua nini, hesabu ni ukishikilia morio wa kikwako, hesabu ni hatuwezi mlose.
Jo bana.
Kwa sababu at the end of the day inamaanisha ndo afike mahali akona kamba ndo hesabu, aliangalia hivi akona sina mamorio.
Huyu jamaa jo.
So hata leo tukika hapo unapojiulize enyewe kweli alikuwa morio, ama akiondokea alituona kama mamorio, ama aliona tumemtoka.
Muumiza mbaya.
Ukweli tukishikilia tu hapo hapo ni ati hata sisi vile tumekaa tu hapa bado pia si tumebeba, si ati hatuna mangori, si ati hatuna stress, una get eh?
Si ati nini. Pia sisi tuko na mashida na kitu kwa kichwa kweli.
But hesabu moja mi hupenda kutumia ni leo ningekuwa na kasahani nimeshikilia hivi, niseme kila msee ekelee shida yake hapa, achore tu mahali na iekelee, alafu tuchanganye hivi, niseme kila msee achukue shida hapa ndani, unaweza ingia Si utaingizia juu juu unachukua shida na so kila mtu kuwaga na ngori yake, na ngori yake ni unique.
Shida ya nani gani tena?
But akiwa kwa hiyo ngori, hesabu tu anahitaji inasemekanaga masikio tu. Kitu wa kwanza boy uhitaji ni kusikizwa tu.
Kusikizwa.
Ekwagi hata tumsolve. Kwanza umsikize juu anajiambiaga at least nime offload. Ilikuwa tu ni ngori bigi but nime offload. Hiyo offloading ya kwanza before hata umpige solution inakuwaga ishamshusha. Ndo msie afike o jo ni kuondokea, anakuwaga amefika mahali hajaisikizwa. Na ukumbuke bottle ni moja. Bottle ya dawa hapa sahi ya ode tuiekelee hapa, ipigwe maji, ipigwe maji, si ishafika juu. Ukiongezea ode nini na happen?
Inamwagika.
Na ndio hiyo sasa, hiyo ndo ali umeniget.
Limefika mahali
So
Imefika hapo morning.
yake.
na hivyo ndo stress hudhukuma. So stress ikishafikaga juu, haina mali ya kuondokea, ni huyo msee ndo huondokea.
Ankole. Mi kenye tu nimelearn ni manze jo, msee asijifungie na stori zake kwa nini kwa roho.
Imefungua tu roho.
Ambia wasee, na pia wasee wakiambiwa jo, wasiingize jokes kwa ile mtu ako serious.
Yeah.
Aonyeshe pia kuna venye anaweza mhelp hata kama na advice tu. Sawa. Kitu inaitwa man for man, sawa.
Good feel.
Lazima tushikane si maboys. Sawa, tuchekane sana.
To everyone out there, the truth is, it's okay not to be okay. And that's the truth of life. As a man, learn not to bottle up. Hakuna vile utajifanya wewe ni chupa, haiwezi. Ukishajaa, kuna venye. So kutoka leo, jibonge. Jibonge. Number 2, ikiweza, step back. Kila situation, si mwisho ya life. Step back. Check ile situation tena, utakuwa sober enough ku move forward. Ya tatu, unajua ni aje? At the end of the day, life is not a one-way traffic. Unaweza rethink anything ambayo inaweza kuwa imekushika, unaweza rethink. And so my message to you, be there for each other, man for man, youth for youth. Tumekubaliana?
Kwa sawa.
Man for man, youth for youth.
Watu washikiliane.